Sasa nataka kujua, si mlikuwa mnaleta mbwembwe? Shughuli ndio imeanza.
Walikuwa wanamuulizia sana.
Shughuli ndio imeanza. Oh, mbona kasajiliwa hachezi? Mbona kasajiliwa hatumuoni? Chuma kile pale kimeingia tu kimesababisha hapa. Stephane Aziz Ki bwana harusi, umemwona?
Umeona bwana?
Umemwona?
Umeona bwana? Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa, sogea kwa hapa.
Umemwona bwana harusi?
Sogea kwa hapa bwana. Umeona bwana?
Yanga raha sana.
Hongereni bwana, ameingia kaleta kamba mbili kaondoka na man of the match.
Sana sana sana. Mchezaji bora sana kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania.
Okay.
Inawezekana ukamwona kwamba hayuko kwenye kiwango kikubwa, lakini kwenye iko kiwango chake kidogo ni wachezaji wengi ambao hawafikii uwezo wake. Stephane Aziz Ki huyu ambaye tunasema hayuko kwenye kiwango kikubwa kulinganisha na msimu uliopita, lakini ni Stephane Aziz Ki anayefananishwa na Stephane Aziz Ki.
Sahihi.
Hakuna Aziz Ki ambaye anaweza akafananishwa na mchezaji mwingine. Aziz Ki anafananishwa na Aziz Ki wa msimu uliopita. Sasa hizi goli 7 na assist 7 katika uwezo mkubwa sana ambao ameonyesha mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba alikuwa na changamoto za harusi, alikuwa na changamoto za ndoa, ndo tunasema ndoa. Mwisho wa siku katika kiwango hiko anakuja kuamua mechi. Mechi ilikuwa inaonekana ngumu mwanzoni, kipindi cha kwanza. Alhamdulillah kwa goli zuri ambalo limefungwa na Shadrack Kiboka Isaka Isaka. Zile free kick kwa sisi ambao tunamjua Isaka Isaka alikuwa anazipiga Kongo, yani ilikuwa ni kitu cha kawaida, alikuwa anachagua sana engo.
Tarajie.
Sasa ile ni maandalizi.
Ya nini?
Ipo dabi ya Kariakoo tarehe 8.
Kila kitu ni maandalizi ya tarehe 8.
Shekhe, ipo dabi ya Kariakoo, hujui unafungwa na nani? Wao si wamejiandaa na Dube, wakajiandaa na Mzize, wanajua kuna kwenye goli 10 10, watajiandaa na Pacome Zouzoua.
Kumbe tarehe.
Alafu mali inatengwa pale, Azizi anasimama hapa, Shadrack Isaka Boka anasimama hapa.
Bwana.
Ndio unajiuliza anapiga nani kati ya wale wawili? Alafu ukiwaza golikipa wako mbovu wa goti ana majeraha.
Nani mtoto wako?
Shekhe, kwani hatujui kama kaumia? Sisi tunajua, na hata kesho ana dakika mwingine.
Au ndio maana dakika 60 hapo kina Alisali yupo.
Bana, kwanza kesho ana mechi. Narudia tena ujue. Wewe unajua unachukulia poa.
Hapo mbona tangu asubuhi unazungumza sana.
Wewe unajua unachukulia kesho ana mechi ujue.
Kesho na mechi kesho unaikazia sana goli.
Wao si wanajifanya wanaweza. Umeona sisi tunafanya rotation ya kikosi. Bakari Nondo Mwamnyeto kaingia. Kakaa pale kwenye double center half. Dickson Job kaenda nje katulia. Ujue ndani katika midfield Alidi Aucho katoka mapema sana leo. Ndani kabaki Duke Abuya na Mudathir Yahya basi, baadaye akaingia Babukaji. Jinsi gani ambavyo tunafanya rotation ya kikosi. Juu katoka Clement Mzize mapema kabisa, wameingia wengine. Clatous Chama kaanzia benchi, Elewa Aziz Ki kaanzia benchi, Jonathan Ikangalombo kaanzia benchi. Dabi ya Kariakoo inakuja wanangu, mai yetu tumewamisi. Mwa, baby unakuja. Mchumba unakuja. Mwa.
Na wao wenyewe wanategemea mechi hiyo kama ya kurejesha ubingwa jue.
Shehe, tunapotaka ubingwa sisi hakuna mtu yote ambaye anaweza akatuzuia. Yaani Yanga Afrika tunataka kombe letu, hakuna yeyote wa kutuzuia. Kama yupo sasa hivi anajiona ana timu alitufunga raundi ya kwanza, mwambie aje sasa hivi. Yaani sisi tunataka ubingwa.
Yaani hata Azam FC
Hapo zimebaki mechi 8 si 7 hizo tunazihesabu, yani zimebaki 7 nadhani, si ndio? Ili ligi itamatike. Yaani Yanga sisi tushindwa kumaliza mechi 7 zote tukashinda 7.
kwamba haiwezekani yani.
Alafu huyu anayetuma watu watufunge naye mwenyewe yumo, mwambieni afanye kazi mwenyewe.
Na mtu anatuma watu.
Si kuna mtu anatuma watu, nenda mwanangu mkazie roga, sijui anawapa na posho, ukishinda nitakugea hela.
Kivipi yani?
Acheze yeye. Wanangu vilabu vingine nawaomba, sijui KMC, sijui Namungo, wote mmetumwa kazi ya kwenda kuifunga Yanga mkashindwa. Akawapa Dusko, mpelekeni, mchangieni, yani fanyeni kama rambirambi, mchangieni kolo, mpelekeni Dusko la ahadi, mwambie kaifunge Yanga wewe, si tulishindwa.
We. Wapo maagizo.
Narudia tena, wakina Ngungu Boys walikuwa wanaenda pale JKT pale, walikuwa wanaenda sijui kwenye viwanja vyote tunapocheza sisi, wakawa wanapeleka ujumbe kwa hizo timu, wasimamisheni Yanga, si wameshindwa.
Uliwaona goli. Wewe uliwaona.
Sasa Meja Jenerali Samuel pale CEO wao si yupo Jemedari Saidi Kazumari?
Zaidi.
Jemedari, nenda kwa Simba wapelekeni posho, waambie kaisimamishe Yanga wewe, zamu yako. Yaani ndio zamu yako hii wiki yote, kila klabu kiende pa.
Medali aliweza.
Jemedari sikabebwa jana na yeye kashindwa kusema, kwani ilikuwa penalti ile na Kenny Gold? Jemedari Saidi kakangu, wewe ile ilikuwa tuta au mbona uichambui? Mchambuzi CEO, mwambieni sasa apeleke na yeye posho kwa Simba, Simba waifunge Yanga. Shughuli iko uwanjani, wanaume tumeanza shughuli zetu.
Kuna timu kweli ya kuipa posho Simba.
Zipo na Mungu anaweza, Kagera wanaweza, KMC wanaweza, yani hela wanazo za kuwapelekea Simba Wawatie motisha na morali.
Wana hela hiyo kabisa. Simba hii ya Mohamed Gulamabbas Hassanali Dewji, Mo Dewji, fedha hana.
Ana mzigo bana wewe, bana wewe anakaa kwa baba yake, achana, ana mzigo. Ana mzigo. Kama angekuwa na mzigo, hawa mashabiki wa Simba wote wanaolialia kwenye mitandao, GSM anadhamini ligi, bosi wao angeenda kudhamini wao.
Nani? Kama ng'ombe.
Kama GSM kaeka na Mungo milioni 300, Mo hapo ndio itakiwa aende akatie milioni 500. Haijakatazwa. Kama kweli GSM mnamuonea wivu kadhamini vilabu vingine, nendeni kwa Costi. Mo labda GSM kaeka milioni 500, wewe nenda katie bilioni 1, si una tajiri? Mwambie na yeye akaeke hela yake, kwani kakatazwa shekhe? Hivi vilabu havikatai hela. Kama unataka kwenda kufanya uwekezaji, kawekeze. Ndio maana ya kuweka wadhamini.
Pamba hapa.
Hey, njoo Pamba hapa, tia milioni 800 kwa Pamba.
Tia milioni 800 hapa.
Mwambie vua GSM, weka Mo nini sijui Mo ukwaju sijui Mo nini. Weka pale. Tuone tajiri na wao wanasema wanaye. Ukiona tajiri watu wanalalamika, ujue hawana bosi. Na wao ni walianjaa, watu ambao kamkumbe kamkumbe, tumbo linaunguruma kila siku.
Maskini tumejaliwa malalamiko.
Kila wakikaa tumbo linaunguruma kwa njia. Huyu GSM ndio anaufanya mpira wa Tanzania sasa hivi unaonekana uko nafasi ya 4. Vilabu vilikuwa vijiwezi shekhe. Hivi vilabu hivi vilikuwa vijiwezi.
Tunajiteseka. Safari Kagera mnatoka watu hawaendi.
Safari hawafiki. Sasa hivi safari shekhe wanaenda na mabasi makubwa wanayo.
Watu wanadaiwa hotelini za Simba.
Watu wa zamani walikuwa wanadaiwa hotelini, sasa hivi hakuna vilabu vinavyodaiwa hotelini. Ushasikia sasa hivi ligi kuu kuna klabu inadaiwa hotelini?
Hakuna bwana.
Ndio mpira utakuwa hivyo. Mpira unahitaji hela. Na matajiri wanaoleta hela ni wa kwanza ni GSM Ghalib Said Mohamed. Mpeni heshima yake. Yaani mnapaswa muimbe na mumuimbe tena kwamba huyu ndio amekuza mpira wa nchi.
Sana sana sana.
Lakini kama inatokea mnamsema na kumsimanga akajitoa, ligi na poromoka kwa nafasi ya 500 duniani.